Winnie Odinga ameingia siasa rasmi na anatetemesha hadi uongozi wa ODM, na yeye anaonyesha wazi kwamba angependa maamuzi yote ya chama yafanywe na National Delegates Conference na yasifanywe na watu wachache. Kasema mwenyewe katika matamshi yake kwamba baba ndo alikuwa dereva wa basi na kulikuwa na watu wengine walikuwa wamekaa pale mbele mbele. Lakini dereva wa basi alipopoteza maisha yake, wale watu waliokuwa wamekaa mbele mbele wakaanza kung'ang'ania usukani, bila kuuliza abiria wengine wote ni nani ambaye anapaswa kuwa dereva baada ya baba hayati kulala. Winnie Odinga, naipenda hii. Anaonekana wazi kuwa upande wa kina Babu Owino na upande wa kina Edwin Sifuna, akitoa salamu zake pale kwa wafuasi akiwaambia mmesalimiwa na Babu Owino rafiki yake na Edwin Sifuna. Je, kutaendaje katika ODM jamani?
No, no, because after listening to Winnie Odinga today, I am convinced. I am now convinced we are not doomed forever. I am now convinced the future is still bright. After listening to that lady today, oh my goodness. Winnie Odinga amesema you cannot copy paste Baba. Period. You cannot copy paste. Ai. Na akasema hao watu wako hapo mbele wenye wanajifanya fanya wanaweza weka watoto wa baba huko nyuma, waache kimenyo na kimbeshmbesh. Mwache ki, you know.
Na baba hakutuacha broad base.
Bas. Na akasema mpaka hao watu wanashinda akisema baba aliniambia, baba aliniambia, hiyo ni kukosa adabu.
Adabu.
Sasa ujue kuna mtu mwenye ameambiwa hana adabu na tena side nyingine akaitwa mshenzi. Ai. Mpumbavu kona ingine. Sasa yo Winnie Odinga. Because I'm telling you guys, the spirit of Baba lives on. As long as we have Winnie Odinga, the spirit of Baba lives. We. Anyway, Jacob Jidweri, Baba, we, one time. It's getting real by the day. It is getting. Why? Kuna mtu sahi ana drive huko. Aya baeni. One time.
William Ruto, let me tell you this for free, without payment, for free. Unaona huyu dada, unaona, are you seeing this lady Winnie Odinga? This daughter of Raila the late. Unamuona? Hata ukiwa na yeye peke yake, wachane na Mbadi, wachane na Oparanya, Joho, wachane na this Opiyo Wandayi, wachane na Wanga, wachane na Junet, Kaluma na hiyo timu. This lady is more of Raila. And the ground, the people she resonates with, they believe or they are convinced this is Raila Odinga. Huyo ni yeye peke yake nimesema, the lady Winnie. You bring in Sifuna, you bring in Babu Owino, au watu wengine wote ukae na wao, au viongozi wengine wote ukae na wao. Though that is zero, zero work. Imagine sijamtaja Orengo kwa hii pande ya akina Winnie, akina Professor Anyang' Nyong'o sijamleta pande hii, akina Otiende Amollo bado sijawataja pande hii. Yani today in Kibra, look at the crowds Winnie Odinga received. Ukisikia Winnie amepomoa Oburu mwenye unamtegemea wewe, amebomoa akina Junet wote, akina Wanga wote in a single 10 minutes, na hajapata nafasi ya kuongea. Sasa kuna tsunami inakuja. Let me tell you, you not put ODM together. Let me tell you that for free. ODM huwezi weka pamoja.
The only people with ODM right now as I'm speaking, Babu Owino, Winnie Odinga, Sifuna. Those three guys, they also appeal to the youths in the ODM wing. Kumbuka, kumbuka uliharibu Mount Kenya. Hapo mahali ulikuwa unategemea wakati baba alikufa. Hii unang'ang'ana nayo, these are individuals. The institutions, the ODM institution ama fraternity is in Winnie Odinga, it is in Sifuna and Babu Owino. Get it right. One term remains constant. Nothing will change. In this, we are not talking about Riggy G, we are not talking about Dr. Fred Matiang'i, we are not talking about Kalonzo Musyoka. Hawa wajamaa watatu hapa, Winnie, Babu, Sifuna, you utatoil. You are going to moil. It's not easy. Utamwaga mabilioni kwa mabrokers wa ODM. But the people will be with these three guys I've told you. Mimi nikiongea kama Enruche, nimefanya enough research. Hiyo nimefanya udadisi wa kutosha na ninajua William, you not nini penetrate come 2027. You won't penetrate. I'm telling you this. Eti sasa ukalishe Oburu Odinga as the image, as the face of ODM. Someone is cheating you. Oburu Odinga is an non-starter. I can tell you here. Can't match Raila Odinga. Huyu mtoto wake Winnie hata ungembeba peke yake hivi. I'm telling you, inge create more impact. Lakini sasa I told you, bright, intelligent young people with the future, they can't work with you. Wenye wanaweza fanya kazi na wewe ni wale watu hawana mwelekeo mahali wanaenda, na wenye wa kununuliwa, wenye kazi ama those who can be threatened or intimidated. Nothing else. Nimekuambia mapema, subiri utaona the next episode venye nakuja.
My people, the spirit of Baba is back. Huyo ni Winnie Odinga anaongea hivi. You cannot copy paste Baba. And I'm like, yo. Sasa hapo penye alisema about Sifuna na Babu Owino ndiye alivunja watu magoti kabisa. We? Anyway, aluta, aluta. Sisi ni macho tu.
Leo Winnie Odinga alikuwa na meeting na rally pale Kibra, na wacha nikwambie, this lady ako on fire. Yaani huyu ameshinda hata wale watu wa ODM. Huyu akishikana na Sifuna na ashikane na Babu, yaani nakwambia hii itakuwa sasa the real force. Alafu waone venye sasa wanashikana na kina Ndindi Nyoro, Peter Salasya and the young youths leaders. Nakwambia hii itakuwa moto. Hii imeshinda ile ya wale watu huko nyuma, mbona hambebi mkono? This lady has the aura, but watu wamemwunderrate kwa sababu yeye ni msichana. Watu wanasemanga tu sijui Winnie Odinga angekuwa mwanaume angekuwa, hata Winnie Odinga is great. Leadership yake ni great. Sijui mbona hata watu wa ODM wanamwundermine, but she's a great leader. According to hiyo rally yake imeshinda ile ya Kamukunji grounds very very far. Ile ilikuwa chaotic and very disorganized. Hii ilikuwa sawa. Watu wamemrespect, watu wamempea focus and watu wanamsikiliza vizuri as Raila's last born and daughter. Winnie Odinga, that's great. Tafuta Sifuna, tafuta Babu Owino, tafuta Ndindi Nyoro. This is the kind of leadership tunataka, si ile ya wazee.